Leadership in ensuring that Wiper Patriotic Front secured this seat together with your entire team. And Mheshimiwa Munyaka, we knew you are our best bets. So Governor alikuweka mbele and you delivered. So we have, in fact, Mheshimiwa Munyaka, we can solve a brand. Don't worry, you are a brand. So now protect that brand. Mheshimiwa Wabunge wa Wiper Patriotic Front also came on board, together led by Mheshimiwa Robert Mbui, who is their leader in the National Assembly. And the County Assembly team also hapa Machakos, we did very well. And the region also did quite well. Kasimama mwasuvie sita ambai. Nondo andu ma Kenya imana manie. Ila Ruto kieku au mana sia yandu amwa sia e bo mwe na wetwa. Kuma kuna kwetwa kundi kwa Anthony Munyao. Na Munyaka alimwambia ukisikia Mkamba anasema vomwe na vetwe, inamaanisha wewe Ruto ni one term. Wanaonyesha they know what they're doing. In exercise of their democratic rights, yeah, as citizens of this wonderful nation, and able to play their role, their democratic role, fearlessly, boldly, they are ready to march on. Kwa hivyo watu wa Mumbuni, nyinyi mwenye wina ndaia nene na mwakwata nguma wanakawino kiki na kivile cha MCA. The country looked at it like a parliamentary contest. Umesikia Munyaka mwenyewe akisema he has been running for election, lakini kuna imwe ya mgambo asembaniwe na keno tuko asembaniwe tuko na polisi. Hawa polisi wenyewe walikuwa wanasaidia goons wa Ruto on one side na wale wengine wanakimbizana na wao washike. Lakini tumanyando ni level contest. Our parliament, by the way, hizi kana county assembly mwe wana madhao. Mwe wana madhao mengi. Wama pata sprinter. Anthony Munyaka ni sprinter. And all of this, Anthony Kisoi. Anthony Kisoi. Namwita mwenyewe, I'm sorry. Anthony Kisoi. Kwa hivyo sprinter hivyo, and I'm quite sure you also look like you can play soccer as well. I think you look like a player. I cannot say a player. Huko kube kwa hivyo ni kwa sehemu yako Yehova ni kitu toka atapata mahubiri ya maana sana. Na ende you Kisoi, you laid the foundation. The foundation, the timing of this contest. Nakao it is because you lost our late friend Kavo, Olambe anyubiwe Kavo anyubiwe na ODM Kenya. Na tumesema hatuna ubaya na timu ya huku Ukambani. Wale walipata majeraha kiasi ni sawa, it's part of democracy. Kumbatia wote. Alafu na mnavukie Mheshimiwa Anthony Mubea, tumewaona you acted in the best interest of the community. Tomorrow is another day. Wale ambao walikuwa kwa vyama vingine, and I think important to stress here that in a democracy where you want to see the will of the people, it is when you have an outcome where the winner wins by a majority bigger than all those others put together. This was an absolute win. So we congratulate you. Yaani kula sia chap chap na langi siongelanitwe onde sio siongelanitwe nimesinditwe ni Anthony Kisoi. Kuonyesha the will of people Mumbuni walikuwa pamoja nao. Yale ya national ndio nikamilishe nikimbie kwa shughuli hizo zingine, ni kwamba William Ruto knows that UDA did not win in Mbeere, And UDA did not win in Malava. Hiyo anajua. We have evidence kwamba yeye mwenyewe alipiga simu kwa OCS kwa kituo kimoja na kingine in Mbeere, akasema ni lazima yule mtu sijui Muthende lazima ashinde. Direct interference. Therefore, we are going to come up with a very, very, very serious approach to this thing. Not just the country. The whole world has been observing Kenya. And the whole world knows William Ruto, if he employed every trick in the book to give an impression kwamba ameshinda. But the whole world knows hajashinda, hajashinda kabisa. Kama alimaliza siku 4 hapa Ukambani akitukanana na hata kuja hapa kulaunch affordable housing, si alikuja hapa na mwisho alipata nini? So hii ni wazi. We are going to come up with a very clear strategy. We begin, of course we are calling our own colleagues to sit up together. We didn't want to give an impression that anything seriously wrong. Tunataka hii maneno ipoe, ndio sasa tuchukue msimamo wa pamoja. Na msimamo wa pamoja, Wakenya wenzetu watajua. Wakenya wazalendo tutajua, wengi wana huzuni, wana uchungu. Hasa watu wa Mbeere North, chungu mzima, wako na uchungu mwingi. Watu wa Malava, yaani Ruto alitumia polisi, polisi kazi yao ni kusaidia maguni, wahuni, wahuni. Yaani wahuni ni sehemu, imekuwa wahuni ni sehemu ya polisi, na hiyo tumeyakadiria, tumeyaona, we are going to deal with it. Alafu mwingine ni direct voter suppression na mengine kama hayo. Msichana mmoja huko mbele alikimbizwa na yeye, anasema hata kwa mitandao, yule waziri sijui anaitwa Ruku, lazima ameambiwa lazima hizo kura hizo ziwekwe zote, instead of taking the vote counting in several of those polling stations, ndio watafute hiyo namba Ruto alikuwa anataka, walikimbizwa. And there was no vote tally. Kwa hivyo hii ni wazi, and kama wakili Njeru amesema, we are going to have a very clear, strong petition. In fact, if there was a way Ruto angekuwa na conscience kidogo, angesema, hapa jameni, wachaneni nayo. So leo hii tena tukiwa hapa tulikuwa tumeongea na ndugu yangu Rigathi Gachagua kwamba ataenda kwa maombi pale Kariobangi North, na mimi nikuja hapa tu initially kusema asante, kushukuru Mwenyezi Mungu. Wakisikia Gachagua ni tear gas, hata kwenda kwa maombi tear gas, na kusema ati ni rival gangs. Rival gangs ya wapi? Hakuna uchaguzi Kariobangi North, uchaguzi uliisha. Kwa hivyo huwezi kuja kupiga tear gas kwa kanisa ama nje ya kanisa na kusema ati watu wanapigana huko nje. Wakenya sio wajinga namna hiyo. Wanajua kwa mfano ile contest, kama kuna wale watu ambao pengine hawakuridhika, wanajua haki zao za kikatiba. Kwa hivyo hii tabia kila wakati kujaribu kuhujumu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, we want them to know they know, they know. Hii team nimeona wakijigamba kwa magazeti leo kwamba wanatengeneza sasa coalition ya 2027. Kwanza watapasukia huko katikati. It will not work. Mtaona maajabu. So kuandaa wananchi wa Kenya kwamba they look stronger na wajue bado jinsi wanapojitokeza, I think jinsi walikuwa wanafikiria, wanaona itakuwaje. They are still building their time because they are aware of the voter suppression, they are aware of the intimidation and the voter bribery. By the way, ijulikane hata hapa hapa Ruto mwenyewe alipeana over 30 million shillings kwa kiti ya MCA hapa Mumbuni, na ndio tuliambia watu wetu hizo pesa kuleni tu, lakini mwafunze funzo. Ile walitumia Mbeere North because you Openly, wengine kutoa matusi kinyume na katiba, vile ambavyo katiba inasema if you are a public officer at that level huwezi kwenda kufanya mambo hayo. Kwa hivyo we are looking at all this holistically. Nataka kuhakikisha wananchi wa Kenya kwamba sisi tumeamini na tunajua kwamba Mungu akiwa pamoja nasi na vile Mungu anapenda Kenya hii, William Ruto atakuwa one term. Wanasema hatuna agenda, anasema hatuna agenda. Agenda tulionayo ni heavy, deep. Tulisema mara nyingi, wizi wa affordable housing huo tutakomesha. A very solid agenda item kwamba there will not be overtaxation in this country, kwamba wawekezaji watatoka nchi za ng'ambo wakijua kwamba William Ruto na Zakayo yake, uzakayo wake ameenda nyumbani, so that this country can be attractive to the international investment climate. Mambo kama hayo. Tukisema kwamba tutakomesha corruption, it is serious. It is a very serious agenda. Ufisadi vile umeonekana wazi wakati wa this by elections. Huo ufisadi wa Ruto utampeleka yeye nyumbani. Tukisema nchi hii inatawalwa na makateli, makateli wameonekana waziwazi. Huwezi kuwa nchi ya demokrasia ambayo inatawalwa na wahuni. Hakutakuwa siasa ya wahuni Kenya hii. Kukimbiza watu usiku, atuwaweke ndani useme they organizing goons and you are the chief organizer of goonism. Kwa hivyo mambo hayo tutaweka wazi. Nataka kuwapatia wananchi wetu wa Kenya all the hope, keep hope, nothing, even if collectively hapa Wiper Patriotic Front ilishinda, even in Narok tumewashinda UDA. Narok kwa Wamasai tumeshinda Nairobi, tumeshinda kwa Spika Wetangula mwenyewe akashindwa na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kwa kura nyingi zaidi, na ambaye tulikuwa tunasaidiana na yeye vile vile. Spika, I don't know what has happened to my brother Wetangula. Awachane na mambo ya kusimamia wahuni, ajitokeze huko haraka sana. He is still a person I respect, but hiyo maneno ya Chwele na kule kwingine, we want to tell him to run away as fast as he can. Tumeshinda. Hata moja chama ya Martha Karua alikuwa amekubali ameshindwa, ameshinda mpinzani wake akaja amesalimu amri Ford Kenya in Holland. Kwa hivyo kwa wingi wa kura wale Wakenya wengi waliokiangalia collectively, kura zilizopigiwa upande wa upinzani ni nyingi zaidi kushinda zile za UDA. Kwa hivyo waache kujigamba. Hata hivyo, this journey has just begun. We want William Ruto to know that we will work. Kenyans are still angry. Kenyans know that this government oversaw the abduction and the killing of their children, and there has been no reparation. Young Kenyans are angry because their employment opportunities are messed up. You think you can bribe them and show them the way. Utaona, utajua haujui Bwana William Ruto pamoja na timu yako. Kwa hivyo sisi tuko imara, na vile ambavyo nisema, kama Wiper Patriotic Front ingepoteza hiki kiti, wangekuwa sasa everywhere wakisema Kalonzo ameshindwa, Kalonzo ametoka. Kwa hivyo what you have done here, Reverend Masaka, is really God showing us the way. That nothing here now stops us. The community goodwill is there. Na kwa hivyo wale wengine wote hawa hatuna shida na wao, walikuwa wanang'ang'ana nani mkubwa kushinda mwingine, that has been sorted out na wananchi. Hiyo ni shida yao, ile timu ya Ruto wanang'ang'ana huko, kina Mutua, kina sijui nani nani mkubwa mwingine, wanang'ang'ania kura kidogo. Sasa hawa tunawaombea waone vile nchi au the community is going to rely on them now. Mkiona kimeumana, kimbieni pia mwingie Ruto ya nyumbani. Na wache hii propaganda kusema ati Wiper imeachia DCP vitu vyote Nairobi. You know, they have to try everything wamuunganishe Kalonzo na Gachagua. Maitumukanda tukongano. Alama ezikana kivila kitu kiweza kwizela Gachagua kuko. Na ngai tiwo. Kivila kini ngai unaona nisiondo kikuka. Na tuikwata na Gachagua na tuikwata na timu ile ngio nde ya kwithia andu anu mezimenoka. I can look, we will do the best we can. And so, once again, Governor Wavinya, congratulations. Congratulations. Continue holding the team in the county together, together with the other elected leaders of Wiper Patriotic Front. Unganisha kanisa. You have a beautiful example that kumbe an ordained bishop can serve in the county executive and deliver like Bishop Nzomo. This is an amazing man. Amazing man. And so the church, part of what it is. So Reverend Masaka, my brother, Reverend Masaka, and I really admire your particular gift to communicate in Kikamba, in English. Ulikuwa mwalimu and you have seen that ability in you. Yeah. So make sure this community in the country and in even the religious community will now pray, because walisema they were prayed into authority, pray them out now. Because Wakenya wamechoka. Kama mwazata maitu, alama kwanza tunasonga mbele koko yolo tusonge mbele. Na kazi waige ndio usie. Ayobinya sia ekanya na mnalo kumia mwanza. Mwanzo la. Ile kumatoleni. Kikamba hiki anayo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. And really truly may the future clearly looks very bright, not just for this community, but for the whole country. And I'm here to encourage fellow Kenyans to remain focused on making sure we get rid of an administration that has completely failed. And they believe they can only bribe people, economic empowerment. Sita Kindiki walikuja huko na wale wengine empowerment, go 10,000 to State House, give them 10,000. Huko na Kitu alikuwa kule 10,000, kila mtu 7,000. They were those ones were Kitui were short changed. They should have asked for the balance. Yeah, 3,000. Yani unafanya mass bribery. Mass bribery of the citizen. So Kenyans are going to come up and say, we don't want that. We want to make our own money, ingie kwa mifuko yetu. It will be our business kurudisha hizo pesa kwa mfuko za wananchi wa Kenya. Every payslip holder, every payslip holder. Hata hao polisi ambao wanatutumia message kusema msirudi nyuma, tuko pamoja naye. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Once again, thank you.